Kuelekea siku ya sensa, mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo amefanya tamasha lililoanza kwa matembezi akiwa pamoja na viongozi wa wilaya, kamati ya usalama ya wilaya, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa yote 142, wazee kutoka kata zote 23, kamati ya amani ya wilaya, wawakilishi wa vyama vyote vya siasa kutoa kauli ya pamoja na mwelekeo kuelekea siku ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Pia kwenye tamasha hili kulikuwa kuna wasanii mbalimbali ambao walikuwa wakitoa burudani pamoja na kutoa elimu juu ya zoezi la sensa.
Makofi matatu kama unajikubali. Piga makofi mengi kwa Tanzania.
Dito, hey, twende kofi moja kwa Mama Samia, makofi mawili kwa Mama Jokate. Piga makofi mengi kama utahesabiwa. Sasa.
Sasa kuelekea siku ya sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Cha kwanza naomba tuungane katika kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana kuifanya hiyo siku kuwa siku ya mapumziko. Samia oye! Nani kama mama? Sijawasikia vizuri akina mama. Nani kama mama? Na hatotokea kama mama. Mwenezi wetu hapa ameelezea vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tangazo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hiyo siku ni siku ya mapumziko. Ni siku ya nini? Mapumziko. Na ni siku ya mapumziko mahususi kutoa nafasi kwa wananchi wote kuweza kushiriki bila kuwa na sababu zingine kwenye zoezi hili la sensa. Sasa nini nawaomba wananchi wenzangu wa Temeke? Naomba tuwe na utulivu. Naomba tutoe ushirikiano kwa makarani wataofika kwenye maeneo yetu. Na uzuri ndugu yangu Austin Mkinga, mwenyekiti wa wenyeviti wa mitaa yote 142 ndani ya manispaa yetu ya Temeke, ameelezea dhahiri bila shahiri kwamba kutakuwa kuna utambulisho maalum wa makarani hawa, lakini kuanzia kesho wataanza kufika kwenye mitaa yetu na kujitambulisha kwenye ngazi za mitaa, kwenye ofisi za mitaa. Hivyo hatutarajii kuwa na makanjanja ambao watajichomeka kwenye hili zoezi. Kwa hiyo wenzetu wamejipanga vizuri. Kikubwa ni sisi kutoa ushirikiano, kujiandaa na taarifa zile muhimu na kuwapatia, ili iwe nyenzo ya kuisaidia serikali yetu kujipanga vizuri, kupeleka rasilimali maeneo ambayo inahitajika kupelekwa. Lakini lingine, ndugu wananchi, naomba tuendelee kuhamasishana, na nyinyi ni sehemu ya mabalozi wa zoezi la sensa. Ukisikia ujumbe huu, peleka huu ujumbe nyumbani kwa mke, mume, mtoto, mjukuu, bibi, babu, mjomba, shangazi. Tusaidie kuendeleza hii hamasa, kwa sababu tunaendelea kuhamasishana na kupeana taarifa sahihi mpaka pale ambapo zoezi hili litakamilika. Nini nawaahidi wananchi wa Temeke? Tunawaahidi kwamba tutadhibiti masuala ya kiusalama, hususan kwa wenzetu hawa makarani. Tumeshakaa nao, tumeongea nao kwenye maeneo yao waliokuwa wanafanya mafunzo, na bahati nzuri nimeambiwa walioteuliwa kusimamia hili zoezi wana uwezo mkubwa sana, kwa maana hata mafunzo waliopata ilikuwa ni takribani mwezi hivi, lakini wameweza kuyamudu na wengi wamefaulu vizuri. Kwa hiyo ni matarajio yetu watafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo sisi pamoja na wenyeviti wa mitaa wakiwa ni sehemu ya kamati za usalama za mitaa, tumewahakikishia usalama wanapoingia na kipindi kizima cha zoezi la sensa na pale ambapo wanamaliza zoezi. Kwa hiyo usalama utakuwepo ndugu zetu, hususan kwa upande wa makarani ambao watafika kwenye mitaa yetu kuchukua taarifa mbalimbali na kusimamia hili zoezi la sensa. Kwa hivyo tumejiandaa vya kutosha kama serikali na tunaendelea kuwasisitizia wananchi pia tujiandae kama ilivyosemwa, tunaendelea kusema mpaka zoezi litakapopita kwamba zoezi hili ni la muhimu. Na kule Wazaramo wanapenda kusema raha ya dafu inywe kutoka kwenye dafu lenyewe, usitumie mrija wala glasi. Kwa hiyo raha ya kuhesabiwa na kushiriki kwenye maendeleo, uhesabiwe. Ufanye nini? Uhesabiwe. Huwezi kushiriki kwenye mipango ya kimaendeleo bila kuhesabiwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa ndugu zangu kwa mara nyingine tena, nikiungana na wale wote waliotoa salamu kabla yangu, kuwasisitizia kushiriki kikamilifu kwenye zoezi la sensa, kwa maana ukishiriki zoezi la sensa unashiriki katika kuiunga mkono serikali kwenye kujiwekea mikakati na mipango mbalimbali ya kimaendeleo. Sensa oye! Sensa kwa maendeleo! Nikisema sensa kwa maendeleo tunaitikia niko tayari kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo! Sensa kwa maendeleo!
Niko tayari kuhesabiwa.
Tanzania oye!
Oye!
Temeke oye!
Oye!
Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena kwa kuweza kufika. Asante sana vijana wa hamasa, nadhani tuwapigie makofi mengi. Wamekuwa ni sehemu ya kutusaidia kupata ujumbe mahususi wa zoezi la sensa. Nimechombezwa hapa Chege Chigunda naye yupo ndani ya nyumba. Pigie makofi Chege.
Yeah! Wa, wa, wa.
Naona mkubwa analeta watu wake hapa.
Ana balo kubwa sana.
Wana TMK original. Na sisi tuko tayari kwa mapanga sha. Basi baada ya kusema haya ndugu zangu, nisiwachoshe zaidi. Naendelea kuwashukuru kwa kuweza kujitokeza kwa wingi wenu, lakini naendelea kuwaomba kujitokeza kwetu leo, hamasa kubwa ambayo tumeifanya haitakuwa na tija iwapo siku ya kuhesabiwa hatutashiriki kamilifu kwenye zoezi la kuhesabiwa. Kwa hiyo ili hamasa hii, ili wingi wetu huu uweze kuwa na tija, tutoe ushirikiano, tuhesabiwe tarehe 23, tuungane na serikali yetu, tupate takwimu sahihi, tuweze kujiletea maendeleo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante.